Unajua ukiwa kijana kuna funguo tatu muhimu ambazo unapaswa uzipambanie. Huyu Ricardo Momo, unajua mimi katika vitu ambavyo vinanivuruga akili, kuna Ricardo Kaka, Ricardo Quaresma, alafu kuna Ricardo mwingine namjua Ricardo Momo.
Unajua mimi labda nikupe siri moja. Unajua mimi nimecheza Yanga Kids.
Umecheza pia?
Nimecheza Yanga Kids pale Kaunda pale. Mwaka 99. Kwa mimi nikafunga goli kama hilo. Kwa nilipofunga nikabidi nikainua mikono kama wanavyoshangilia. Watu wakaita, Ricardo.
I belong to God. Kama ulikuwa hujui inspiration ya neno Ricardo kwa Ricardo Momo limetokana na Yanga. Funguo yako ya kwanza ambayo ulikuwa excited kuishika, funguo ya kwanza ilikuwa ni nini?
Ghetto. Kulikuwa nalala yani chumba kimoja na dada zangu. Kwa siku ya kwanza nilifarijika sana nilipopata ufunguo wa ghetto.
Hivi unakumbuka chochote kwa ile hatua ya makundi ya mwaka ule?
Goli 7 Yanga na Simba, Uhuru pale. Goli la kwanza anafunga Mohamed Hussein goli la kwanza anafunga Chambua, la pili anafunga Mohamed Hussein Machinga. Kama goli alilofunga Okocha alivyomfanya Oliver Kahn.
Really?
Yeah, akamaliza akamfuata Mohamed Mameja.
Una matazamio gani kwa unavyoiona Yanga?
Mimi huwa naamini Yanga ilikuwa ndio klabu ya kwanza kuicheza mara nyingi group stage. Lakini mimi kwangu mimi sioni tu group stage inatosha kwa Yanga. Yaani naona wanapaswa wakamalize na mashindano yanapomalizikia. Kwanza Jumaa ngapi hiyo Jumamosi? Yaani kwanza itakuwa ni jambo la aibu usipoenda kwenda kushuhudia. Labda niwaambie watu mimi najua katika maisha yangu sisi kwenda uwanjani najua. Ila kwa jinsi nachokiona she Chamazi asikosekane.
Bwana Ricardo Momo anasema hajawahi kwenda uwanjani, lakini kwa huu funguo anaamini unaweza kumfikisha uwanjani. Shukrani sana brother Ricardo. Asante sana kwa muda wako na nikutakia wakati mwema.